Tukiendelea mbele na kitabu chetu cha Ramadhani, Risala Ramadhani, nukta ya 6. Na katika jumla ya hekima nyingi katika funga ya Ramadhani ni maelekezo katika kuteremshwa Qur'ani tukufu, na kwamba mwezi wa Ramadhani ni wakati muhimu ulioteremka Qur'ani. Na hapa tunazungumzia hekima moja tu, ilivyokuwa Qur'ani tukufu imeteremka ndani ya mwezi wa Ramadhani mtukufu, ni lazima kujitakasa na mambo madogo madogo ya nafsi na kuachilia mbali mambo yasiyo na ya kimsingi na kujitayarisha na kupokea kauli ya mbinguni kwa matayarisho yanayolingana nayo. Nayo ni kwa kuwa tayari kuipokea wakati wa kuteremshwa kwake katika mwezi huu, na kujishabihisha na hali za kiroho za malaika kwa kuacha kula na kunywa, na kwa kuisoma Qur'ani kisomo kama kwamba aya zake ni zenye kuteremka hivi sasa, na kwa kuizingatia vyema kwa hisia za unyenyekevu kamili, na kusikiliza vyema maelekezo ya kiungu yaliyomo ili kupanda daraja tukufu na kuwa na hali bora ya kiroho, kana kwamba msikilizaji anaisikiliza moja kwa moja kutoka kwa Mola wake, kana kwamba msikilizaji anaisikiza moja kwa moja kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali anasikiliza kwa makini zaidi kama kwamba anaisikia moja kwa moja kutoka kwa Jibril alaihi salam, bali pia kana kwamba anaisikia moja kwa moja kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na akasimama kwa kuifikisha na kuisoma kwa wengine na kuwabainishia hekima katika hekima za kuteremshwa kwake.
Haya, hivyo ndivyo Qur'ani au ndivyo hikma miongoni mwa hikma ambazo zipo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyofahamu kuwa Ramadhani ndo mwezi ambao Qur'ani iliweza kuteremshwa. Hivyo je, hikma gani ambayo ipo? Natumai umeweza kusikia kwa uzuri, lakini ufafanuzi. Je, hikma iliyokuwepo hapa katika kuteremshwa kwa Qur'ani, kuna mfungamanisho gani kati ya hikma ya kuteremshwa Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na Ramadhani yenyewe? Sheikh Yusuf yupo hapa kwa uzuri kabisa, ataweza kutufafanulia.
Naam, asante ndugu mtangazaji. Ilivyo kwamba Qur'ani tukufu imeteremka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo jambo ambalo mwandishi anatuambia hapa mojawapo ni kujitakasa, ambalo kwa lugha ya Qur'ani tazkiyatun nafs, kuitakasa nafsi. Nafsi tukisema kuitakasa ni kuondosha yasiyotakikana mwanadamu kuwa nayo katika moyo wake. Na mwandishi ametuambia kujitakasa na mambo madogo madogo ya nafsi. Hii haina maana ya kwamba yale makubwa yasiyotakikana katika nafsi ya baki. Mwandishi anaonyesha kwamba hata hayo madogo madogo machafu hayatakiwi, na kwa hivyo lugha hii inaonyesha makubwa basi hayatakiwi kabisa. Hapa msikilizaji wangu mwema, nitaka kukupa mfano. Ikiwa wewe ni makini katika kutunza pesa au kutunza mali ya aina yoyote, lakini kwa ufasaha zaidi tuchukue huo mfano wa fedha. Mtu ambaye yuko makini ili milioni yake isitoweke, hatakiwi kuwa makini na 100,000 isiondoke. Anatakiwa awe makini na shilingi moja isiondoke na senti moja isiondoke, na kwa hivyo itakuwa kwa kuidhibiti ile sehemu moja ya senti, ndio maana yake umedhibiti sehemu kubwa ya kitu kizima. Kwa hivyo kama mtu anataka kujisafisha hasa, si kwamba atakuwa amejisafisha kwa kuangalia tu machafu makubwa makubwa, akaona kuwa hayo ndiyo ya kujitakasa. Mwandishi anaanzia kutuambia mtu katika mwezi wa Ramadhani anatakiwa aiandae nafsi yake na kujitakasa na yale mambo madogo madogo. Asije akaelewa mtu kwamba basi ni haya tu mambo madogo madogo tumeambiwa tujitakase. Ina maana ya kuwa huo ni usafi kamili unaotakiwa usisaze hata kisichotakikana japo kidogo. Vile vile aachilie mbali mambo yasiyokuwa na msingi, mambo kwa mfano ya laghwi, mambo ambayo hayaendani na lengo lake alilotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa nalo hapa. Hayo ndo mambo ambayo yasiyo ya msingi. Ramadhani inamtaka awe hivyo. Pia mwandishi amezungumzia kujitayarisha au kujiandaa. Hii nafsi ndio ambayo inapokea hiyo Qur'ani, yaani ndio ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwandishi ametumia msamiati kauli ya mbinguni, kwa maana Qur'ani ni katika vitabu vilivyoteremshwa na Allah kutoka katika Lauh Mahfudh na hadi kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna ambayo inafahamika juu ya uteremsho wa Qur'ani. Kwa hivyo haya ni matayarisho ya hii nafsi kwanza iwe safi, kwa sababu kinachokuja kinatakiwa kipokelewe na nafsi na kumfanya awe ameiandaa nafsi yake na awe na hali inayolingana na maneno hayo, awe tayari kuipokea wakati Qur'ani ikiwa imemfikia. Kwa hivyo Qur'ani imeteremshwa katika mwezi huu mtukufu, na mnasaba wake wa saumu ya Ramadhani kumlea mtu unakuja katika hali kama hizo. Lakini si hivyo tu, ndugu msikilizaji, hii Ramadhani inamwandaa kiroho mwanadamu awe sawa na malaika. Malaika taban, tukisema awe sawa, usawa huu una maana ya maeneo ya kulingana naye. Haina maana kwamba naye aruke, naye asionekane, naye awe na uwezo wa kimalaika kwa upande huo. Hapana, tunazungumzia kwa upande wa kiroho na kimwili. Kuna baadhi ya sifa za kimsingi ambazo tunatofautiana kati ya wanadamu na malaika, lakini katika kipindi hiki tumepewa zoezi la kujifananisha angalau kiasi fulani tuweze kufanana na malaika ambao wao huwa hawali, na kwa hivyo sisi tunaamrishwa tusile. Wao huwa hawanywi, na sisi tunaamrishwa tusinywe kwa muda huo, ingawa kwa wao ni jambo la kawaida na maumbile yao daima, sisi tunatosha tu kulitimiza na kufanana na wao kwa kiwango cha kuonyesha tayari tumetimiza na tumetii. Kwa maana hiyo tunajifananisha na kuzitakasa nafsi zetu kana kwamba malaika wao walivyokuwa hawali wala hawanywi, na pia hawafanyi ila yale walioamrishwa na Allah, na pia vile vile wanayaacha yote ambayo Mwenyezi Mungu amewakataza. Msikilizaji wangu mwema, kuna suala la daraja ambalo mwanadamu anaweza akalifikia daraja la juu au ngazi ya juu ya ubora kiroho. Na hii ni namna ya kuwa atakumbuka Mwenyezi Mungu amesema saumu ya Ramadhan, mwezi wa Ramadhan Ndiyo ndani yake Qur'ani imeteremshwa. Basi atumie kipindi hiki kwa kujiweka tofauti na miezi mingine. Kivipi, ndugu msikilizaji wangu mwema? Ni kwamba anatakiwa ajimithilishe, ajiweke sawasawa na msikilizaji anayesikiliza moja kwa moja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu ndugu yangu, nenda ukawaone masahaba pale Madina katika msikiti wa Mtume, namna walivyokaa kwa utulivu ule, kwa umakini ule, kwa mapokeo yale. Wewe hapo ulipokaa, kama unaisoma Qur'ani, hebu lete picha mbele yako, kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayekusomea hiyo Qur'ani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani ulete picha na haiba na fikra kama hiyo. Hii itakusaidia. Bali haitoshi, bali upeleke mbali macho yako, masikio yako na akili yako, uone kwamba kana kwamba unapoisoma ile Qur'ani, msikilizaji, isiishie kwenye mdomo wako na ulimi wako, bali iende katika kifua chako na fikra zako, iende mbali na uone taswira, picha halisi. Wewe ndiye ambaye unayeambiwa na Jibril hayo unayoyasoma. Kwa kuwa Qur'ani iliteremka kipindi hiki, unatakiwa ujitahidi kuipokea kikamilifu. Hali vile vile uone kuwa kwa kuwa Qur'ani iliteremka katika mwezi huu, basi sio Jibril, kwa kuwa Jibril sio maneno yake haya. Kile anachosema Mwenyezi Mungu anaamrisha.